Mtazamaji, mie ni wako Andrine Kilemi, mwenzangu kwenye lugha ya ishara ni Kelvin Makori. Wabunge wawili katika kaunti ya Nyeri sasa wameonekana kubadili msimamo wao kuhusiana na hatua ya kumbandua naibu rais Rigathi Gachagua, wakiongozwa na mwakilishi wa kike wa Nyeri Rehab Mukami, mbunge wa Tetu Geoffrey Wandeto na mbunge wa Mukurweini John Kaguchia wamebadili msimamo dhidi ya kuunga mkono mswada huo sasa wakisema wamesikiza wakazi wa kaunti hiyo. Kati ya watatu hao ni Kaguchia pekee ambaye hakuwa ametia saini mswada wa kumbandua Gachagua kabla ya kuwasilishwa bungeni Jumanne wiki hii.
Sitaunga mkono ile mjadala ya kumwangusha na kumtoa kazi Rigathi Gachagua, our deputy president. Na nimesema ya kwamba mimi sitaondoka bungeni na sitapiga ile ya kuabstain. Mimi nitapiga kura ya no na nitaangusha ule mswada. Na pia nimesema ya kwamba nitatafuta wajumbe wengine kutoka Nyeri na kutoka nje ya Nyeri ndio waweze pia kukataa kupitisha ule mswada na ndio tuweze kumuokoa Rigathi Gachagua. Na pia nimesema ya kwamba kama mtu wenu amefanya makosa, anapigwa kama anarudishwa kwa nyumba. Hatupigangi mtu tukimfukuza. Hawezi kupiga mtoto wako ukimfukuza. Na pia nimesema ya kwamba ile makosa ambayo inaweza kuwa imepatikana na Rigathi Gachagua, inawezekana waweze kukaa chini wasikizane na Rais William Ruto, na ndio ile makosa yote ambayo inaweza kuwa katikati yao ama ile ugomvi ambayo inaweza kuwa katikati yao, waweze kukaa chini waongee na wasikizane. Kama wanataka kuita wazee kama vile walivyoita Olusegun Obasanjo akuja aweze kutafuta uwiano kati ya rais na Raila Odinga. Kama wanataka kumuita Museveni vilivyo walivyofanya wakati Raila Odinga walikuwa na mgogoro na Rais Ruto, wafanye vile, walete viongozi wa kimataifa waweze kusaidia kuwe na uwiano mwema kati ya rais na naibu wake, lakini wasimtoe.
Our people, when we ask them, they do not see this as a priority. They think there are other priorities that we should be focusing on. And as representatives of the people, I think it behoves upon us to listen to our people and do what they have asked us. So on Tuesday, myself, as Geoffrey Wandeto, Member of Parliament for Tetu, I will be voting no